Hashtag Ruto must go.
Unipigia kura.
Shindwe.
Ukikuja tunakupea bure bila kondo.
Na sio tafadhali.
Wewe Francis Atwoli umenyamaza ama mumekula pamoja na Kasongo?
Shanzi mtoto mdogo mjinga. Pumbavu.
The ground inasemaje?
Ruto must go.
Haiwezekani.
Mimi siwezi kufuata Rigathi Gachagua. Hiyo ni opposition ya setani.
Wewe nitapita na wewe.
Huyo ni mwizi.
Ndio mnatuona tunakuma.
What? Unasemaje?
Tunakuma, tunakuja.
Uninyunyuzie maji.
Let's watch this video so that I have some one or two things to tell.
Nimesema Ruto one term.
One term Kasongo must go haitoshi.
Labda ni mwenda wazimu.
Hawa ya Kasongo ni kufinish.
Wacheni kuhara mapema.
Wewe William Ruto wewe.
Yaani wale jamaa hata mimi nawaonea huruma.
Wewe. Wewe.
Wako chini sana.
Kati ya William Ruto na mbuzi mtapigana ni kura. Mbuzi. What? Mbuzi.
Hiyo ni ujinga si ujinga?
Mbuzi ama William Ruto? Mbuzi.
Hey. Karibu mbuzi inakuwa wengi kuliko watu hapa.
Wewe unababaika nini? Mambo bado.
Sasa watu mwambie atulize boli, mambo bado.
Mimi najua siasa ni ushawishi.
Sifuna tunakuunga mkono.
Sifuna amesema jambo la muhimu sana. Ndio mnatuona tunakuma.
What? Unasemaje?
Tunakuma, tunakuja bila kusita.
Nonsense.
Uninyunyuzie maji.
Sikiza William Ruto, kuna vitu siku hizi anasema hadi unashindwa. Huyu jamaa ni Kisingapore.
What are you saying?
Ama ni Mungu anamuanika.
What is he saying?
Ama ni Setani amehamia kwake.
Tazamaji.
Na ndio tunasema ni one time. William Ruto utaendelea kuwa confused till the end.
Kasongo anafaa ajue kitu moja. Kila Sunday tunapigana na shaitani. Kila Sunday, kila Sunday tunapigana na shaitani. Kwa hivyo tutapigana na yeye mpaka aende nyumbani. Kama hataki kutajwa aende kwao Sugoi.
Who did this to us? God have mercy upon
Kila mtu anakuja na scorecard yake ama namna gani?
Si ujitokeze wewe kama ni mwanaume.
Mimi siwezi kufuata Rigathi Gachagua. Hiyo ni opposition ya setani.
Mungu akinisaidia mkikubali mnichague kama rais wa Kenya. Praise the Lord. Hakuna siku nitapatia nyinyi Christmas.
Shut up your mouth, talkative. Shut up.
Gachagua hawezi kazi.
Nitakuanika sasa.
Mnafikiria dunia itaisha?
Mimi huwezi nitisha bwana. Kwa hivyo sisi ni kujipanga tu. Hii mechi 2027 itakuwa rahisi sana kwa sababu tunajua Gachagua bure.
I don't know ni nini namsumbua.
Mimi ndio Sifuna. Niseme nisiseme, tuambiane ukweli kabla Zakayo anifikie.
Twende pole pole namna hiyo, namna hiyo. Hakuna haja ya pole pole.
Twende tu pole pole namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii.
Ujichunge wewe ndio next.
This so-called affordable housing.
Affordable housing umejenga nyumba maji hapa ng'ombe. Nyumba ngapi hapa Kakamega ama namna gani bwana?
Kumbuka hashtag Ruto must go.
Hawa wananchi wanataka kujua barabara gani umejenga hapa Kakamega.
Ache kutumia jina langu.
Tunaweza kufanyia discipline.
Wewe kuja babara na Riggy G mwanaume ya saizi yako mkiwa na ile mtu ya soprano.
Kasongo ametuzoea. Hawa tutawaonyesha kivumbi, watashangaa.
Ate ground inasemaje?
Hiyo ni ndoto ya mchana, haiwezekani.
Wala hata wanasema one term hawakumaliza quarter term.
Akaenda nyumbani bila suruali.
Huyu mzee anaitwa Francis Atwoli amenyamaza. Wewe Francis Atwoli umenyamaza ama mumekula pamoja na Kasongo?
Shanzi mtoto mdogo mjinga.
Unajua ukiona mawimbi imetanda isikunyeshee, unaingia kwa nyumba haraka.
Junet amesema yake, hata mimi nina yangu.
Sasa nyinyi mnaniambia Ruto must go. Mimi nimesikia hiyo mara nyingi.
Ruto must go.
Wewe
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu, akili zangu ziko niko hopeless.
Unipigia kura 2027.
Ukikuja tunakupea bure bila kondo.
Na sio tafadhali.
Wewe utakuwa our alternative.
Hiyo haitawezekana tena.
Usitutishe sisi.
Hata kama mende Itasimama na William Samoei Ruto, nitapigia mende.
What?
Tunahitaji mtu kama President Ruto.
Shindwe.
Anasimama na kusema mabarabara yote nitajenga.
Bado mnafikiri iko mchezo hapa?
Hata asipojenga.
What the hell?
Mimi hata ningekuwa niko na kura mingi, ningepea president even 5 term.
Lemon parankui.
No. Ya tuahidi tu.
Kenya wanyonge wanaumia, wakubwa wamenyakua pesa, zingine zinapelekwa Italy, zinapitia huko zinaenda London, zinatoka London zinarudi Kenya, zinaingia kwa mfuko ya watu.
Bwana Yesu asifiwe. Nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe nitapita na wewe.
Huyo ni mwizi, hajatumwa na Mungu, ni kimbelembele yake.
You are under arrest.
Under what?
Arrest.
No, Baba, we don't need to rest.